رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati al-imani wal islam. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'dihi. Fa ayuha al-ikhwa, ndugu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha darasa katika studio za Nour Almustafa, twaweza kusema tunaendelea na darasa yetu ya mada ya i'tikafu. Leo tutataka kunena na wenye kufanya itikafu, mwenye kushughulika na ibada ya itikafu siku zote fikra zake, mawazo yake yamejivisha ibada tukufu, na ni kweli amejivisha ibada tukufu, lakini kwa kuacha nini? Kwa kuipa nyongo dunia, kwa kuiachilia dunia mbali, kwa kuiweka dunia mgongoni mwake, akamweka Allah subhanahu wa ta'ala usoni mwake, akawa yumo mbele, ananena naye, anakithirisha ibada za kila aina, anabadilisha dua aina tofauti tofauti, anasoma Qur'ani, anashughulika na dhikri ili kufaulu. Ndugu yangu ulionuia itikafu mwaka huu na tayari umejivisha ibada ya itikafu, au tayari umo msikitini kwa kufanya ibada ya itikafu, au unayesikiliza kwa ajili mwakani utafanya ibada ya itikafu, napenda kukupa miongozo na maelekezo ya kwamba kharajta min ad-dunya bijismika, umetoka ulimwenguni kiwiliwili chako umekitoa ulimwenguni, jumla jamala umeng'oka ulimwenguni, ukawa umejivisha dunia ya maani, unanena na Allah, unaishi na Allah masiku 10 katika ibada ya i'tikaf, wanqatata anha bibadanika, umeng'oa nanga, umekata kamba kwenye hii dunia, kiwiliwili chako umekipeleka kwa Allah. Fakhrujha min qalbika yasluh laka amruka, fakhrujha min qalbik yasluh laka amruk. Na moyo sasa utoe katika hii dunia, kiwiliwili, mwili umefaulu kutoa katika hii dunia, umejisweka, umekaa, umejiingiza ndani sehemu nzuri, nyumba nzuri ya Allah, msikitini, na moyo wako sasa utoe katika hii dunia, utafaulu mambo yako.
Na tunakuombeeni Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaoingia katika itikafu, inshallah Mungu aweze kuwatoa nyoyo zao na kuwepo ndani ya misikiti kunena na yeye Allah. Allahumma amin. Lillahi saatu sahar kam fika lilmu'takifin min ayati wa ibar. Wangapi ndani ya ibada hii ya itikaf, katika wale waliofanya itikaf wameishuhudilia miujiza na mazingatio kwa Allah. Allah anayo masaa ya kukesha, yatumie. Farasi huyu mpande. Saatu sahar, shughulika na ibada, shughulika na istighfar. Watu wamelala, wewe shughulika, mpande mnyama wako huu, safiri naye. Masaa haya yatumie, ni kipando chako kikupeleke unapokusudia ufike kwa Allah. Yatumie masaa haya aliyoweka Allah, masaa ya kukesha, uweze kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi walishughulika na ibada ya itikafu hii, walifanya itikafu hii, wakashuhudilia mazingatio na miujiza wakaiona. Jishughulishe. Allahumma ya Rabbi, Bwana Mungu, jalia nyoyo za wenye kukaa itikafu zitoke katika mihangaiko ya dunia kama walivyotoa viwiliwili vyao na kuja katika nyumba yako tukufu msikiti, na kuja katika nyumba yako tukufu ya ibada, na kuja katika nyumba yako tukufu, wanakuomba, wananena na wewe, wanachenji ibada tofauti tofauti, wamekusogelea na wewe Allah, zitoe nyoyo zao ziweze kufungamana na hili lengo lao na hili kusudio lao. Man lam yajid halawata almunajah washauqa ila liqai maulah i'takif wakhruj min dunya, ambaye hajawahi kupata matamu, utamu wa uokovu wa Allah, utamu wa kufaulu kunakotokamana na Allah, hamu ya kukutana na Mungu wake hajawahi kupata, basi ni ashughulike, ni akae itikafu, atoke katika dunia yake hii, aiache kabisa, ataona, atapata utamu wa uokovu wa Allah, atapata munajaa, atapata kuokoka, uokovu, kufaulu anakokuona mubasharatan kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atapata hamu ya kwenda kukutana na Mungu wake. Kuipenda dunia ndiko kunakotoa hamu ya kukutana mtu mja na Mungu wake, ya kukutana abidu na maabud, ya kukutana abidu na Allah, ya kukutana abid na Maula. Kukosa hamu ya kukutana na Mungu wetu ni ile kushughulishwa na mihangaiko ya kidunia, mihangaiko ya ulimwengu. Uza, nunua, lima, panda, palilia, otesha, mvua inapita, tachelewa, Mwaka huu nitawahi. Mishughuliko hii inamtoa mtu hamu ya kukutana na Mola wake. Lakini ibada ya itikafu ukishughulika nayo inakupa hamu ya kukutana na Mungu wako, inakufanya uachilie mihangaiko ya kidunia, uonja, ingia kwenye ibada ya itikafu. Itakif, ukhruj min ad-dunya, kaa itikafu, toka katika hii dunia, ingia katika misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fungua milango ya misikiti, ingia, nena na Mungu wako, muombe Mungu wako, shughulika na Mungu wako, utaona ladha ya uokovu, utaona hamu ya kutaka kukutana na Mungu wako. Liko suala zima linalomfanya huyu mwenye kukaa itikafu naye akang'olewa kule kwenye itikafu. Ashara ilaika nnasu lihadha abidun salih. Nashangaa au ukashangaa au ukashughulishwa ukaanza kushughulika na ibada hizi za itikafu, ukajisweka, ukafunga moyo wako kiwiliwili, ukaking'oa, ukakinyanyua, ukakihamisha, ukakiweka msikitini, ukawa unashughulika na ibada kwenye hii itikafu au hata ibada nyingine zisizokuwa itikafu. Watu wataanza kunyosheana vidole kwa yule, wanasema abidun salih, abidun salih, wataanza kukunyoshea vidole, usije ukashughulika. Faghararta hatta akhrajta nafsaka min diwani sirri ila diwani alaniya, basi ukabadilika, ukapumbazika kwa kunyoshewa vidole. Fulani mwingi wa kufanya itikafu, ana miaka 30 anafanya itikafu, ana miaka 20, 25, haupiti mwaka hata moja hafanyi itikafu, ana miaka 15 anafanya itikafu, ana miaka 10 anafanya itikafu. Kichwa kikavimba, ukajipumbaza, ukaitoa nafsi yako katika buku la siri la kufanya ibada hii, ukajidhihirisha, ukaenda ukajisajili katika buku la wale wenye kujiweka wazi ibada zao, wakifanya wanafanya na ria, na wewe ukapumbazika kwa vidole vya watu, wanaashiria shekh fulani, wanaashiria mja fulani, wanaashiria imamu fulani, wanaashiria fulani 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 fulani, mja wa Allah. Ukapumbazika katika kichwa chako, kichwa kikavimba, kichwa kikawa kikubwa. Mashaallah, nishakuwa mja wa Mwenyezi Mungu, nishakuwa mtu mwema, nishakuwa taqi. Kichwa kikatuna, kichwa kikavimba. Faghararta hatta akhrajta nafsak min diwani sirri ila diwani alalaniya, ukaitoa, ukapumbazika, ukajitoa, ukapumbazika, ukajipumbaza mpaka ukatoa nafsi yako mwenyewe katika usajili, katika buku la siri. Ukifanya ibada hiyo ya itikafu, ukifanya ibada hizo aina tofauti tofauti, ukishughulika kwa ajili ya Allah na ukaanza kusajiliwa ndani ya buku la Allah, ndani ya buku la siri, unang'oka mzima mzima na mizizi kuelekea katika buku la alania, ila diwani alania.
Kwenda katika kitabu, kwenda katika buku, kwenda katika usajili, ukasajiliwa buku la kujitangaza, nafanya ibada ya itikafu miaka 20, miaka 10 mimi nashughulika na ibada ya itikafu, miaka 15 nashughulika na ibada ya itikafu, miaka 25 nafunga mimi saumu za sunna, Jumatatu na Alhamisi, masiku meupe yale kila mwezi nafunga mimi. Ukaanza kujionyesha, unajitoa. Ndugu mja wa Allah mwema, unaoshughulika na ibada hizi, sitiri ibada hizi, usizianike, zishaandikwa katika buku lako la siri, diwani siri. Usizihamishe ukapeleka kwenye diwani la alania, ukazipeleka katika kuzianika katika matangazo, ukazitangaza, ukaziweka katika mabango, utakuja kukosa mafanikio mema, mafanikio ya ibada. Wa min khatiratin al-ikhlas ila marta'i ar-riya'i wal-iflas. Wa min khatirati al-ikhlas ila marta'i riyai wal-iflas. Danger, khatari ya ikhlas. Tunajua ikhlas ni kitu kizuri, ikhlas na yenyewe ina hatari zake. Kama hukiichunga haitakuwa ikhlasi, itakuwa kinyume chake. Ikhlasi nayo hatari yake kubwa ni kwenda kuchunga katika machungio ya ria. Hapana ikhlasi hapo. Ukichunga katika uwanja, katika majani ya ria na kufilisika, ni hatari ya ikhlas. Ikhlas inamalizika haraka haraka kama mapovu yanavyomalizika na upepo. Khatiratul ikhlasi ila marta'i riyai wal iflas. Ikhlasi huwa inayo hatari yake, humalizika mno ukiipeleka katika viwanja vya ria, katika viwanja vya kufilisika, ipeleke kwenye ria, ikhlasi inayeyuka kama mawimbi, kama mawimbi yaliyotengeneza mapovu ya bahari yale, alafu mawimbi yakasimama, ukawa unapita upepo, mapovu yanamalizika haraka mno. Jengine linalomaliza ikhlas na moyo ukawindwa ukawa uko hatarini mno, hudhudhu nafs dhiibu tarin, kujiona, kujisikia mimi nashughulika na ibada, mimi mcha Mungu, certificate unajipa mwenyewe, mimi mwema, certificate unajipa mwenyewe, natoa zaka mimi, certificate unajipa mwenyewe, nasaidia mafukara kila pahala, mtanishughulisha nyinyi, certificate unajipa mwenyewe. Hudhudhu nafs, kujikweza, kujiona, kujisikia mpaka katika mambo ya ibada ukawa unajisikia. Hiyo dhiibun tarin, ni mbwa mwitu mbaya sana. Mbwa mwitu huyu anamtaka nani? Mbuzi wake ni nani? Tutamuona mbuzi wake ni nani? Hudhudhu nafsi dhibun tarin, ni mbwa mwitu mkali, ni mbwa mwitu mvamizi, ni mbwa mwitu mnyakuzi, ni mbwa mwitu mporaji. Washaitani sab'un aqurun, na shaitani naye hapo yupo.
Ni mnyama mkali mwenye kung'ata, mwenye kushambulia. Wote hawa wawili, shaitani sab'un aqur, hududhu nafsi dhibun tarun, hududhu nafsi dhibun tarun, viwili hivi, mbwa mwitu huyu mnyakuzi mvamizi, shaitani mnyama mkali huyu, kina simba, chui, fisi, wanang'ata, wanashambulia. Wanamshambulia nani? Walqalbu shaa, walqalbu shatun airatu, walqalbu shatun aira bainahuma bighairi raa, walqalbu shatun airatun bainahuma bighairi ra'in. Moyo ndo mbuzi alozungukwa pande zote na maadui, alokaribiwa kuliwa, yumo katikati. Tena mbuzi huyo hanaye mchungaji. Shaitani anataka kumnyakua huyu mja wake anayeshughulika na ibada ya itikafu. Nafsi nayo yenye kujisikia ni mbwa mwitu, anataka kumnyakua mbuzi, mbuzi moyo wa mwenye kukaa itikafu. Utapona? Jitahidi ndugu mwenye kushughulika na ibada, sawa ibada ya itikafu au ibada nyingine yoyote, usijisikie utamtengeneza mbwa mwitu mporaji, mbwa mwitu mwizi, mbwa mwitu mnyakuzi, mbwa mwitu mshambuliaji wa kuishambulia nafsi ya, wa kushambulia moyo wako. Mbwa mwitu wa kumshambulia moyo wako umemtengeneza wewe mwenyewe. Shaitani naye huku ananyatia nyatia, ni wanyama wakali wengine waliobakia, kina simba, chui, wanataka kumnyakua, kina fisi wanataka kumnyakua mbuzi huyu. Mbuzi moyo wako wewe mcha Mungu, mbuzi moyo wako wewe mja wa Allah, mbuzi moyo wako wewe mwenye kukaa itikafu, mbuzi moyo wako wewe muumini, mbuzi moyo wako wewe Muislamu, mbuzi moyo wako wewe unaoshughulika na ibada ya itikafu. Famata yusallim, lini basi atanusurika huyu mbuzi? Lini basi utanusurika moyo wako? Ya Rabbi, Bwana Mungu, Allahumma sallim sallim sallim. Hapana nusra hapa isipokuwa turudi kwake yeye Allah, ndo atakayeweza kunusuru hatari hii iliyokuwepo ya mashambulizi haya pande zote mbili. Moyo huwezi kuvuka. Kikubwa nasaha ni kwamba unapofanya ibada yako fanya kwa ajili ya lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ikhlasi, kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kujionyesha, acha kujikweza, acha kujisikia, bali nena na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote. Mlita nafsaka ujuban, umejaza nafsi yako jeuri, kibri. Fatasaddaq sirran, kuwa mwenye kutoa sadaka zako kwa siri kabisa, wasiweze kujua. Ukikitoa kwa upande wa kuliani, kushotoni wasijue. Fatasaddaq sirran, toa sadaka kwa siri kabisa. Falsadaqatu tutfi'u ghadaba rabbih, sadaka zinaficha, zinaizima, zinaufunika, kuzima kabisa kabisa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Shughulika na sadaka kwa siri kabisa, sio kujitangaza katika TV unatoa sadaka, sio kujitangaza katika TV unatoa kontena 10, sio kujitangaza katika TV umetoa milioni 20, sio kujitangaza katika TV umetoa 300,000, sio kujitangaza katika TV umesaidia maskini kadha.
Fatasaddaq sirran fasadaqatu tudfiu ghadhaba rabbi, basi toa sadaka kwa kujificha, kuto kujionyesha. Sadaka inazima makasiriko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna na'udhu bika an yakuna fi anfusina adhiman wa indaka haqiran. Allahumma ij'alna khairan mimma yadhunnun waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma inna na'udhu bika an nakuna fi anfusina 'azima wa indaka haqira. Allahumma ij'alna khayran mimma yadhunnun waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma inna na'udhu bika an nakuna fi anfusina 'azima wa indaka haqira. Allahumma ij'alna khayran mimma yadhunnun waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma nawwayna at-ta'lima wa ta'alluma wal istifada wal ifada wal hatha ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك رجائك وثوابك يا رب العالمين. وفقنا الله بما يحب ويرضاه. اللهم آمين.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.